Ama Muislamu hafai kufundishwa umuhimu wa wakati, kwa sababu ibadati zake zimefungamanishwa na wakati. Wakati kwake ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza. Wakati kwake ni katika mambo ambayo kwamba muhimu atakaulizwa siku ya Kiyama. Wakati ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo katika kitabu chao Waislamu. Yani Muislamu akiambiwa wakati ni muhimu ni kama tahsilu hasil. Yeye ashaambiwa inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Muislamu asiposwali kwa wakati pia yupata madhambi. Failu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, sio ambao hawaswali, la, ni wale ambao kwamba waswali baada ya wakati ushatoka. Alfajiri aiswali baada ya jua lishachomoza, alasiri aiswali magharibi, magharibi ailipize usiku. Hawa ndio ole wao. Sasa Muislamu kama huyu ambaye yuaenda kwa time, ibada yake ya saum mpaka wakati fulani ukifika ndo saum, wakati fulani ndo saum yaanza, wakati fulani ndo saum yafungua, afaa kula daku wakati fulani mpaka yuaenda kwa time kila kitu chake. Zaka yuhesabu wakati, ifike mpaka mwaka ndo nitoe zaka. Bei kuuza na kununua kuna khiari ya wakati, kuanzia kununua, kuanzia kuuza. Mwenye kununua ana ruhusa ya kurudisha bidhaa mpaka muda fulani, wakati. Kuchinja ina wakati, haji ina wakati. Katika ndani ya haji kila kitu kina wakati wake na siku yake. Hasa Muislamu huyu kweli afaa kufundishwa umuhimu wa wakati? Ikiwa hakuweza kuzingatia kwamba ibada za Mola wake Mwenyezi Mungu amezifungamanisha na wakati, na ikawa baadhi ya ibada hazitakabaliwi akizifanya nje ya wakati. Kwisha hii ni ujumbe mkubwa ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea, ni kwamba mfumo wa maisha wenu nendeni kwa wakati. Baada ya hapo yeye mwenyewe sasa kuzingatia, mimi huu wakati je, nimeupatia umuhimu?